What's up my beautiful people, it's your boy Raymond Elias here, na kama kawaida ukiniona mimi basi jua taarifa za kimichezo zinakufikia hapo hapo ulipo. Na kwenye taarifa za kimichezo bwana, tupo kwenye kipindi cha usajili. Tunajua ni kipindi ambacho kila klabu inajaribu kuboresha vikosi vyao, na kwenye kuboresha vikosi klabu ya Simba wanalunya sawa ambao wamekosa kombe ndani ya misimu minne mfululizo, wameamua kufanya makubwa kwenye dirisha la usajili ili waweze kurejesha glory days ndani ya klabu ya Simba. Na kwenye kufanya makubwa hayo, klabu ya Simba imeingia sokoni na kuinasa saini ya beki wa kati raia wa Afrika Kusini Rushine De Reuck, raia huyo wa Afrika Kusini mwenye umri wa miaka 29 ambaye yeye amezaliwa tarehe 9 Februari ya mwaka 1996 mjini Cape Town huko South Africa. Lakini karia yake ya kujitafuta kwenye mpira wa miguu ilianza pale ambapo aliondoka nchini South Africa na kwenda kufanya trials ama majaribio nje ya South Africa, na muda mwingi aliutumia nchini Ureno akiwa anajaribu kujitafuta, akifanya majaribio ndani ya klabu ya Ferreira, lakini pia akifanya majaribio ndani ya klabu ya Porto, moja kati ya klabu kubwa sana nchini Ureno, lakini pia hata barani Ulaya, na hii ni kutokana na performance ambazo ilikuwa inazionyesha klabu hiyo. Na wakati anafanya trial bwana Rushine yeye aliwekwa chumba kimoja na hayati Diogo Jota ambaye tunafahamu aliweza kuhudumu ndani ya klabu ya Liverpool, lakini pia timu ya taifa ya Ureno, na Jota alikuwa ni mmoja kati ya washikaji wake wa karibu sana, na hata wakati anacheza pale Liverpool, Diogo Jota ashai kumtumia jezi Rushine na kuonesha token ya kwamba bado anaendelea kufurahia urafiki huo. Lakini tukija sasa kwenye baada ya kufanya trials ndani ya Porto, yeye alirejea tena nchini Afrika ya Kusini na kuanza kujitafuta tena, ambapo alirejea ndani ya klabu ya Helaini. Lakini mwaka 2017 klabu ya Maritzburg ya nchini South Africa nayo iliweza kuona kile ambacho anakifanya na ikasema, sisi tumeshawishika na hicho ambacho anakifanya, tunahitaji uje ukifanye ndani ya klabu yetu ya Maritzburg, ambako Rushine alisajiliwa hapo, ambako alihudumu kwa misimu takribani mitatu, ambako alicheza michezo 77 na kuweza kufunga goli moja peke yake. Ndipo Mamelodi Sundowns ikaona ni wakati sahihi wa wao kuweza kumsajili kijana huyo Rushine De Reuck, ambako alihudumu ndani ya klabu hiyo tangu mwaka 2021 mpaka mwaka huu 2025. Lakini pia wakati amesajiliwa na Mamelodi alipata wasaa wa kuitwa ndani ya timu ya taifa ya Afrika ya Kusini, haswa kwenye michuano ya COSAFA mwaka 2021 ambapo Afrika ya Kusini ilitwaa kombe hilo. Wakati huo Rushine yeye alikuwa anahudumu kama nahodha msaidizi ndani ya timu ya taifa ya Afrika ya Kusini ambayo ilichukua COSAFA 2021. Lakini Mamelodi msimu uliopita ilimtoa kwa mkopo kwenda nchini Israel ambako huko alikuwa anaitumikia klabu ambayo alicheza michezo minne peke yake, lakini bado hapo ambao wanaamini kwamba ni bado mmoja kati ya wachezaji top top players. Na uzuri wa bwana Rushine De Reuck ni kwamba yeye anaweza kuhudumu nafasi zaidi ya moja pale anapokuwa kwenye picha. Anaweza kuhudumu kama beki wa kulia ambako tunajua klabu ya Simba imeweza kuachana na Kijiri, lakini pia anaweza kuhudumu kama beki wa kati ambao ndo eneo lake mama, ambako tunajua Simba ana uhitaji baada ya performance ya Che Malone Fondoh pamoja na Chamou Karaboue kutokuwa ya kuridhisha, lakini pia anaweza kuhudumu kama kiungo mkabaji. Tunajua klabu ya Simba Fabrice Luamba Ngoma ameweza kuondoka, Debora Fernandes Mavambo ameweza kuondoka, lakini Augustine Okejepha pia ameweza kuondoka. Hivyo basi tuachie komenti yako hapo, tuambie, je, klabu ya Simba imelamba dume kuelekea msimu unaokuja ama wanahitaji kufanya bora zaidi kwenye dirisha la usajili? Mimi naitwa Raymond Elias, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.